Unatazama Furaha FM Media.
Katika kukabiliana na hali ya udumavu mkoani Iringa, wadau, viongozi na sekta za umma pamoja na wataalamu wametakiwa kuhakikisha wanaendeleza mapambano dhidi ya udumavu mkoani Iringa na kushusha asilimia zilizopo hadi kufikia asilimia 0. Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Selukamba amesema hayo wakati wa kuhitimisha kikao cha tathmini ambapo kimewakutanisha wataalamu mbalimbali wakiwemo wadau wa afya, wadau wa maendeleo, ambapo kimefanyika kwa lengo la kupokea taarifa ya hali ya lishe ndani ya mkoa wa Iringa.
Zangu, tukiwekeza kwenye swala la lishe tunaokoa taifa. Tumeambiwa pale, si kama mlikuwa mnafuatilia wenzangu, mambo matatu: afya, elimu, uchumi. Kwamba ukishakuwa na udumavu, yale matatu mnapambana nayo, na taifa ambalo halijaelimika hamna kitu. Tumefanya effort, tumefika hapa, tuendelee na effort ili tushushe chini zaidi. This is our problem. Tumeelewana jamani? Tusipambane na NBS. Ukipambana na NBS maana yake kwamba unamwambia study yake ya hovyo. Uwe na hakika atapambana na wewe kuprove kwamba study yake sio mbaya. Let us face it, ndio ukweli wenyewe. Sisi tunatatua matatizo ya watu. Kazi yetu sisi ni kupambana kutatua tatizo tulilonalo. Tatizo tulilonalo ni la udumavu. Wanairinga, twendeni tutoke hapa tukijua sasa asilimia zetu ni 30, tukapambane zishuke.
Naye mkurugenzi mtendaji wa Taasisi ya Chakula na Lishe Tanzania TFNC Daktari Germana Leyna amesema kwa mujibu wa utafiti ambao umefanyika kwa kuwapima watoto zaidi ya 100,000 katika mkoa wa Iringa, hali ya udumavu ipo kwa asilimia 30.
Tulikuwa hatuna takwimu za kuanzia. Hizi ndo takwimu zetu za kuanzia. Na kuanzia sasa mipango yetu yote ya mkoa itakuwa kuangalia tunapunguza kiasi gani hii baseline, pamoja na mapungufu yake, kwa sababu hata tafiti zina mapungufu. It's not 100% guarantee. Kwa hiyo hapa ni baseline umeanzia, mkuu wa mkoa umeonyesha njia ya namna ambavyo mkoa unaweza sasa ukadadavua kutoka takwimu za kitaifa kutafuta takwimu za mkoa na halmashauri ili kuweza kugundua mchango wa mkoa katika kupunguza ile takwimu ya kitaifa. Kwa mimi nakupongeza, wala si shida, ni kama mtajikompea. Mkikosea tu mkisema najikompea kati ya NBS na hii, hapo ndio ugomvi utaanza.
Nao baadhi ya washiriki wa kikao hicho walikuwa na haya ya kuzungumza.
Mchango wangu nilikuwa naomba kwamba iongezwe nguvu kubwa kwa vijana wale waliopo rika la reproductive age, wale ambao wana uwezo wa kuzaa na kulea. Watu hawa kwa mfano tukiangalia wanawake katika umri huu inabidi wapatiwe sana wale vyakula vyenye folic acid kwa wingi ili kuzuia watoto wasipate magonjwa ya mgongo wazi kama alivyokuwa anatuelekezea pale daktari. Tukiweka nguvu kubwa kwa hawa hapa watu, kwa sababu tumebezi tu kwenye watoto, tuangalie kwamba watoto wanakula nini, lakini hawa watoto wanalelewa na wazazi. Tuangalie swala la caregiver. Hawa watu watafanyaje ili hawa watoto wawe na afya bora? Tukiangalia kuanzia mtoto akiwa tumboni, ndio hii tuanze na folic acid. Vyakula gani vinakuwa na folic acid kwa wingi? Je, watu ni wakulima kama tulivyosema, mkoa wetu una wakulima wa kutosha. Je, wana produce hivi vitu ambazo zinakuwa na folic acid kwa wingi? Kama hakuna chakula, basi kuna supplement za folic acid. Je, hospitalini zinatolewa? Tuliangalie pia hili.
Lidiana Mng'ong'o, mkurugenzi wa TAEA. Mimi kwanza napenda pia kukupongeza wewe na ofisi yako kwa hatua kubwa ambayo umeichukua, na pia napongeza TFNC, mkurugenzi nampongeza kwa kuchambua taarifa hizi.
Na kwangu naamini kama alivyosema ni mwanzo mzuri kwamba sasa hivi mkoa unaweza ukajipanga na kuelekeza rasilimali mahala ambako kunatakiwa. Nakumbuka mkuu wa mkoa ulipotuita timu ambayo tulikuwa tunashughulikia tatizo hili, ulisema unataka ujue uhalisia wa tatizo na rasilimali ambazo zinapatikana zitumike mahala ambapo zinapaswa kwenda. Kwa hiyo kwangu ninaona ni hatua kubwa sana hii iliyofikiwa na mkoa kuweza kujua kwamba tatizo liko wapi. Nina uhakika na wilaya pia itajua katika wilaya yake ni tatizo liko wapi ili ielekeze rasilimali mahala panapotakiwa.
Unatazama Furaha FM Media.